Afu nyewe wapuuzi mnasema nimekimbia dabi. Kwa nianzishe maombi kwanza. Pepo mchafu toka. Wewe unasema nimekimbia, yaani unaaminiji mimi kama nimekimbia dabi? Na mtu mwingine anaamini kabisa. Eh? Eti afu kweli. Afu kweli nini? Afu kweli nini bwana mnanikafulisha? Eh? Kuna vitu viongo viongo, siseme tu ukweli jamani. Yaani hichi kitendo kimenikelesha, yaani tokea siku ile mpaka leo machozi yanatoka tu. Mwenyewe ukiniangalia tu vizuri bila kutumia nguvu, unaniona kabisa machozi yangu yanatoka. Alafu unasema lopoka lopoka tu ujinga. Yaani mtu ameshiba zako makande huko. Alafu hichi kundi hichi najua hichi kundi hichi kuna mtu mmoja tu amekianzisha. Kwamba kikundi kuna mtu mmoja ameambia mseme hivi amekimbia dabi ili watu waamini. Jamani, mimi sitaki. Wewe mtu uliowatuma tu kikundi chako aje kusema amekimbia dabi, kikundi chako umekilisha kande huko, kimekuja kwa kusema amekimbia dabi. Hivi jamani, mimi kabisa mimi kuna viongozi naheshimia nao, na viongozi naheshimia nao. Viongozi wakubwa naheshimia nao. Nataka niangalie vipi jamani? Viongozi hao nione vipi? Eh? Hata viongozi hao nione vipi jamani? Eh? Kwamba Anko Zala amekimbia dabi. Sasa mambo gani hayo? Eh? Mimi shambani nimekuja Iringa kwa maslahi yangu binafsi.
Mama we.
Eh? Sio kusema tu Anko Zala ameenda Iringa kuaga, Anko Zala ameenda Iringa kusalimia, Anko Zala ameenda Iringa kwa maslahi yake binafsi. Umeshindwa sana, unataka kunisema, sema Anko Zala ameenda Iringa kunywa nani Ulanzi. Umeshindwa. Hapo umeshindwa cha kusema. Ameenda kunywa togwa, umeshindwa cha kusema. Sasa unasema amekimbia dabi. Ndio mambo gani hayo ndugu yangu? Hmm? Kuna viongozi tunaheshimiana nao jamani. Kuna vieshu viongozi tunaheshimiana nao. Naomba uniombe msamaha kabla ya masaa 24 hayajaisha. Sawa? Wewe na watu uliotuma. Naomba mniombe msamaha kabla ya masaa 24 hayajaisha. Sikafanya maamuzi ya kusikitisha. Naomba mniombe msamaha mapema jamani. Aya, mseme sikwambia. Mniombe msamaha mapema. Mimi waga nasamehe watu. Mje tu mniombe msamaha. Oh, naomba msamaha. Tulisema nani? Basi mimi nasamehe. Nimeshatoa oni. Mimi naamini kabisa timu yangu lazima ishinde. Kikosi changu nakijua. Akaa fulani, akaa fulani, akaa fulani. Na nishaambiwa kwamba anakaa fulani, anakaa fulani, anakaa fulani, ushindi wa hakika. Sijataka kusema tu anakaa fulani nani, msije nikavujisha. Jamani, mimi naheshimiana na watu jamani, kuna viongozi naheshimiana, narudia tena, kuna viongozi naheshimiana nao jamani.
Hello.
Haya, mama ngeta tawamia. Naomba mniombe msamaha kabla masaa 24 hayajaisha. Umeshamaliza haja.